Nataka kwa kinywa chako mshukuru Mungu. Na wewe Mungu akakutana, unaposhukuru akutane na haja yako. Inawezekana ni mgeni, kuna wageni wako hapa katikati yetu. Mungu akakutana na haja ya moyo wako tunapomshukuru Mungu. Baba Mungu mtakatifu, umetenda mema Bwana. Ndio maana watoto wako wamekuja kukushukuru. Ninakushukuru Baba katika jina la Yesu Kristo kwa kuwa umetenda mambo makuu mno. Ninakuinua Baba kwa yale uliyoyatenda. Ni mkono wako pekee umetenda. Uinuliwe, uhimidiwe Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja ambaye Mungu utukufu na uhitaji wake, ukakutane na uhitaji wao, kutana na haja za mioyo yao, kutana na vilio vyao, walioko mbali na walioko karibu. Fanya njia mahali hakuna njia Mungu, ili wakufurahie, wawe mashahidi. Mahali popote unaponifuatilia ibada hii, unaweza ukawa ni mgonjwa, unaweza ukawa unapita mahali pagumu, na unatamani Mungu aonekane katika maisha yako. Mungu ni Baba, amewasaidia wengi ambao hata hawakumjua wala hawakumuita. Utashika kichwa chako, kama ni mwili wote unauma, shika kichwa chako. Au una mikosi na balaa, kuna matukio ya ajabu ambayo unakutana nayo hata hujui usemeje, shika moyo wako. Mungu Baba, tazama hawa ni watu wako, uliwaumba kwa sura na kwa mfano wako. Hakuna mwanadamu aliyewahi kujiumba mwenyewe. Tumejikuta tulivyo kwa sababu wewe umetuumba. Hivyo namjua kila moja kupitia ibada hii ambayo watu wako leo wameshuhudia. Na kila moja ambaye Bwana ana mateso ya kuuguliwa, ya kuugua, ya kuteswa, ya kuharibiwa vitu vyake, wameharibiwa njia zao, wamekataliwa, wamefarakanishwa na wewe. Ninawaombea rehema na neema. Ninaomba Mungu, hata kama wamekaa miaka mingapi kwenye mapito hayo, na wamefika mahali wengine wamekata tamaa, wengine wanaomba kufa. Mungu wa Ibrahimu, wewe ndiye Mungu uliye hai. Waponye, wafungue, wapiganie, waondoe katika mlango huo, waondoe katika mateso hayo, waondoe katika vifungo hivyo. Watakusujudia, watakushuhudia, watasema ndiye wewe uliyewanasua na hayo mabaya. Mungu mkuu, natamka uzima juu yao. Natuma malaika wako kukatilia mbali maadui waliowazingira, pepo wabaya, mizimu, uchawi, uganga, roho za asili, roho za kichawi, majini na kila namna yaondoke katika maisha ya watu wako. Fungua njia zao, fungua uchumi wao, fungua watoto wao, fungua huduma zao, fungua nchi zao, fungua maeneo yao Mungu. Tamalaki, tamalaki Mungu, tamalaki juu yao. Komesha vita, komesha mabaya, komesha kwenye ndoa zao, komesha kwenye familia zao, komesha kwenye vizazi vyao, komesha katika njia zao, komesha mabaya na uonevu kwenye kazi zao, kwenye kampuni zao, kwenye safari zao, kwa kazi zao. Komesha mabaya yaliyonenwa, mateso, mateso hayo yaondoke. Walionenewa mabaya wakageukiwa mabaya, ondoa mabaya Mungu, ondoa mabaya juu yao, ondoa mabaya ndani yao, ondoa mabaya kwenye anga lao, ondoa mabaya kwenye mashamba yao, ondoa mabaya kwa watoto wao, ondoa mabaya kwa waume zao, ondoa mabaya kwa wake zao, ondoa mabaya kwa watoto wao, ondoa mabaya kwenye familia zao. Na kila kifungo, Waliofungiwa nafsi zao, kila kifungo, waliofungwa kwenye uzao wao, waliofungwa njia zao, waliofungwa uchumi wao, waliofungwa ndoa zao, waliofungwa safari zao, waliofungwa watoto wao, waliofungwa nchi zao, waliofungwa mipaka yao, wafungue Bwana. Achilia jeshi la malaika wako, jeshi la malaika wako wanaopigana vita, vita vya sirini, vita vya wazi. Komesha kila mauti, komesha mauti, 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 mauti za ajali, mauti za magonjwa, mauti za faraka, mauti kwenye kizazi, mauti ya fibroid, mauti ya macho, mauti ya masikio, mauti ya mgongo, mauti ya presha, mauti ya kisukari, mauti ya uvimbe, mauti ya kansa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia miili hii, mauti ya kuchanganyikiwa, mauti ya wenda wazimu, mauti ya ulevi, mauti ya bangi, mauti ya kifo, ng'oka. Achilia watu hawa, achilia njia zao, achilia miji yao, achilia kazi ya mikono yao, achilia hazina zao. Mahali popote waliko shambani ni hazina zao, wanaofanya biashara ni hazina zao, wanaofanya kuchimba madini ni hazina zao. Achilia hazina za wana wa Mungu, achilia mashimo hayo, achilia yatoe mawe, achilia hazina hizo, achilia hayo madini, achilia hiyo thamani, achilia hiyo biashara, achilia hiyo safari, achilia hizo passport, achilia hizo document na mamlaka ya jina la Yesu. Yesu akukemee kuzimu, ulioshika nafsi za mafanikio, ulioshika nafsi za huduma hii, ulioshika mafanikio yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mlango wa laana, nasema na mlango wa laana, mlango wa laana uliotamkwa kwenye kizazi chako, uliotamkwa kwenye machimbo, laana ya mauti, mauti kwenye machimbo, mauti kwenye machimbo, mauti kwenye tanzanite, mauti kwenye shaba, mauti kwenye almasi, mauti, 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 ondoka mauti. Nafungua hayo machimbo. Wewe nyoka uliokaa kwenye machimbo, uliokaa kwenye machimbo, uliozuia, unayetafuta kafara, unayeleta kuharibu fahamu za watu na kung'oa mauti, ondoka, ondoka, mauti, ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila aliyetupiwa nguvu za giza, aliyetupiwa kwenye biashara, aliyetupiwa kwenye familia, aliyetupiwa kwenye shamba lake, aliyetupiwa kwenye mji wake, aliyetupiwa kwenye safari yake, kwenye vyombo vyake, kwenye nyumba zake za biashara, kwenye hoteli yake, kwenye njia zake, kwenye barabara, mahali popote walipoachilia mikosi kwenye baraka zako, kwenye nyayo zako, kwenye hatua zako, na haribu. Fire! Fire! Mauti kwenye mifupa, mauti kwenye utumbo, mauti kwenye kizazi, mauti kwenye macho, mauti kwenye masikio, mauti ya shingo, ng'oka, haribika in the mighty name. Nafuta kisasi, nafuta kisasi, nakataa mabaya yaondoke kwenye anga lako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye miguu yako, na kila uharibifu na kutenga nao. Naita mema, naita mema ya kujilie, naita jina lako lisafishwe, lisafishwe, ling'ae kama nyota ya asubuhi. Jina lako ling'ae kama nyota ya asubuhi. Nyota yako ing'ae kama nyota ya asubuhi. Kipaji chako king'ae kama nyota ya asubuhi. Kipaji chako king'ae kama nyota ya asubuhi. Uzao wako ng'ae.
Kizazi chako nakitakasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Natakasa kizazi chako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Macho yako yakaone waziwazi, ukaone hatua zako zikafikie kufika kwenye ile kusudi katika jina la Yesu Kristo.
Wale walioharibu ndoa za watu wengi, wale walioua wenzao kwa kafara, wakaacha watoto wa wengine wanalia. Mungu ananiambia nimesikia kilio. Kuna watoto wameachwa yatima, wajane, baba zao waliuawa. Alafu hao wauaji wameenda kujificha makanisani. Bwana anaambia sitanyamaza juu yao. Hata kama wameenda makanisani sitanyamaza, nitawaibisha hadharani. Bwana anaambia kuna watu ambao sitakaa ni warehemu, maana wameua damu zisizokuwa na hatia, wamemwaga damu zisizokuwa na hatia, wametoa wengine kafara, wakawaua kwa njia ya uganga, kwa njia ya majini. Wengine wamewafilisi watu wa Mungu. Na wamama wengi wamebaki wajane na watima, wamebaki wakilia mbele za Mungu, maana baba zao wameuawa. Bwana anaambia hao wauaji wamekimbilia kujificha makanisani. Bwana anaambia sitanyamaza kwa ajili yao, uovu wao uko wazi mbele zangu. Mungu asema nitawapiga hadharani, sitawarehemu, maana wamefanya mambo mabaya na hakuna mahali watakapojificha. Aibu yao itakuwa hadharani, maana wameharibu wanadamu, alafu wamekimbilia kwenda makanisani. Bwana anaambia nitawaadhibu na kila jicho litaona, wala sitawarehemu. Hata kama Mungu anasema mimi ni warehema, anasema sitawarehemu, maana waliwaonea watu, waliwafilisi kwa njia ya giza, waliwatoa kafara watu wakafa. Alafu leo wengi wamekuja kanisani, wanajificha kwenye makanisa. Mungu anasema sitawarehemu, ninawajua, sababu wameumiza watu wengi, wameacha watoto wanalia kwa sababu baba zao wameuawa. Mungu anaambia kisasi ni juu yangu, hawa sitawarehemu. Lakini wewe ulioonewa, naona Mungu anafungua njia. Haijalishi umebaki na mama yako, na mama yako amekuwa mtu mzima na hujui njia na huna kibarua. Bwana anaambia naenda kufunya njia, nitasababisha, nitaachilia kibali, nitaachilia kibali. Atapita hata mtu tu, atakuangalia sura yako, ataanza kukufuatilia, wewe unatoka wapi? Mungu anaenda kufanya kwa haraka. Ninaona kipaji cha uso wako kinang'aa, alafu ninaona ile nyota ya alfajiri, naona ile nyota ya alfajiri inang'aa. Mungu anaambia naachilia mng'ao kwenye vipaji vya nyuso zao, naachilia mng'ao ambao ni kibali, ili ufikie kwenye destiny. Pokea, maana hili la kwako. Pokea hata kama huoni njia. Hapa ni nyumbani mwa Mungu, hapa sio nyumbani mwa mtu. Hapa ni kwa Yesu aliyekufa msalabani akafufuka yu hai. Moyo wako unapojuta na kumwambia Baba niko hapa, anakuangalia, anaweka alama. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ndiye mlipiza kisasi juu ya maadui. Wala wewe usijilipize, wewe wasamehe. Lakini naona uso wako unaachiliwa, ninaona mng'ao kama ile nyota ya alfajiri. Ukiamka saa 10 asubuhi unaanza kuiona inatokea mashariki. Ninaona unatokezewa, unakwenda kuinuliwa kama ile nyota ya alfajiri. Biashara yako inakwenda kupata jina,
Biashara yako inakwenda kupata jina. Kuna mtu alitoa sadaka yake wakati wa ujenzi, alitoa sadaka na hakuwa na kitu kingine, amesubiri, anaona kama zile njia Mungu aliyesema kama hazifunguki. Mungu ananiambia alikuwa anaangalia uvumilivu, lakini kutoka sasa ninaona nyota imeachiliwa ya alfajiri ya kibali. Kama ni mtu wa madini, nenda unaenda kupokea madini. Kama ni wa biashara, nenda unaenda kupokea biashara. Kama ni mtu wa safari, safari yako imefunguliwa, passport yako imefunguliwa. In the mighty name. Unatengwa na giza lililokusonga muda mrefu. Nuru imekwisha kwako. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 8, asema giza linapita, nuru imekwisha kwako. Ninaona nuru kwenye kipaji cha uso wako, alafu giza linaondoka. Ndio maana naona ile nyota ya alfajiri in the mighty name of Jesus. Kila kizuizi kinaondolewa, haijalishi mahali ulipo, kila kizuizi kinaondolewa. Ninaona waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 asema giza limepita na nuru imekwisha kwako. Pokea kipawa, pokea ile nyota ya alfajiri, mng'ao wa utukufu, mng'ao wa heshima, mng'ao wa maongezeko, mng'ao wa jina, mng'ao wa heshima. Hilo liloteseka nalo miaka mingi, Mungu amefanya njia. Giza linaachana na wewe. Hilo lilopambana nalo miaka mingi, watu wameshindwa kukuelewa, Mungu anaenda kufanya njia. Ndani ya wiki moja ya pili imetokea, ndani ya wiki moja ya pili imeshatokea, imeshatokea. Faraja ya Roho Mtakatifu inarudi ndani yako, faraja ya Roho Mtakatifu inarudi ndani yako, faraja ya Roho Mtakatifu inarudi ndani yako, faraja ya Roho Mtakatifu inarudi ndani yako. Na wengi watasaluti mbele yako, watasema hatukukuelewa, lakini kumbe ulikuwa na Mungu. Kwa nini? Nuru imekujilia. Mng'ao wa ile asubuhi, nyota ile unaionaga saa 10 alfajiri, wakati kuna baridi, unaiona inatokezea mashariki. Kuna mtu anachomolewa mahali, kuna mtu anachomolewa mahali. Unatoka na kipaji, unatoka na kibali cha namna ya pekee sana. Kila kifungo kinaondoka, kila kizuizi kinaondoka, kila uonevu unaondoka, kila tafsiri mbaya iliyoachiliwa kama mikosi juu yako inaondoka. Kila namna yote waliokutabiria mabaya yanaondoka. Nuru imekwisha kukujilia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 8. Baba asante, Baba asante. Na wale ambao walikuwa vinywa vyao havijui breki, Roho Mtakatifu ananiambia mara nyingi umemdhalilisha Roho Mtakatifu kwa maneno ya kinywa chako. Kanisa hili linasimamiwa na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ujilinde sana usimuudhi Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye amekabidhiwa kanisa na Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndiye aliyemfufua Yesu Kristo wakati amekufa siku ya tatu. Kwa hiyo jilinde sana usimuudhi Roho Mtakatifu, na kinywa chako ukiwekea ulinzi. Baba asante. Inua mikono yako mshukuru Mungu. Baba ninakushukuru. Na kila uliyemgusa, jeshi hili kubwa unaliinua kwa utukufu wako, na baraka ziambatane pamoja nao, na ulinzi wa ajabu wa kutisha ukawe juu yao, na kisasi walichokusudiwa na maadui tangu wakiwa wadogo kirudi kwa maadui, waangamie huko mpaka watakapotambua wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu. Watakapoziungama dhambi zao ndipo utawasikiliza, otherwise hukumu yako itakuwa juu yao. Baba asante kwa sababu waovu hawatajificha tena, katika jina la Yesu Kristo.
Na wale wote waliotendewa mabaya, neema yako imewafunika. Umeachilia ile nyota ya alfajiri. Pokea utukufu na heshima. Nuru yako imeangazia kanisa lako. Ninawabariki watu wako. Ninaachilia ulinzi juu yao. Mkono wako ukawe pamoja nao na familia zao na kazi zao. Zikawe ni wiki za furaha na ushuhuda katika kila jambo ambalo wanalolifanya, ambalo wanaloliendea, ambalo walikuwa wameomba miaka mingi, muda mrefu, wakaone haya yakitokea kwa utukufu wako. Tunakubariki kwa ajili ya madhabahu, tunakuinua kwa ajili ya ulinzi wako. Pokea sifa na heshima Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Tumeomba haya na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, na mtu mmoja aseme amina.